Oh yeah. Oh. Oh yeah.
Acha yabaki majeraha na kinywa.
Umeanza kuimba mziki mwaka gani?
Nimeanza muda mrefu lakini officially nimeanza mwaka jana mwezi wa 12.
Ndio officially. Kwa hiyo huku kwingine kote ulikopo tu,
Yes. Nilikuwa tunafanya shughuli zangu za kawaida.
huku unaendelea kusoma wakati unasomea udaktari na mziki ukawa unaendelea kufanya hivyo hivyo.
Yes. Ndio. Na muziki nilikuwa nafanya lakini haikuwa official.
Haikuwa official.
Uko unaimba mwenyewe mwenyewe ile unatunga mistari yako nini?
Nilikuwa tunaimba mwenyewe, yeah.
Kwa hiyo kwenye udaktari tayari umeshafaulu, kwenye mziki ndo bado.
Kwenye muziki ndo napambania kombe.
Napambania.
Unataka uchomoze upande kwenye jukwaa la Fiesta.
Yeah.
Na kwenye kupambania au nataka kujua kidogo. Kwenye kupambania ulishawahi kupanda kwenye stage yoyote ile?
Kwenye stage hapana.
Ah, bado
Kuperform.
Sijawahi kupanda, sijawahi perform.
kuperform bado ya
Yeah.
Hata mabonanza yale ya baada ya kuhitimu chuo unajua kuna mabonanza fulani yale.
Hajawahi.
Ya shule wakati unasoma
shule.
Ya kufanya show tu labda ya kucheza kwa sababu muziki ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka zamani.
Oh. Wewe unaimba na kucheza?
Ah.
Yes.
Dokta. Dokta, tuache dokta.
Uwanja tunao wa kutosha huu.
Dokta yuko vizuri.
Zamani nilikuwa na zamani lakini kuanzia from advancing.
Sawa.
Yes, nilikuwa na perform yani kama dancing like sio kuimba.
Sisi sasa tunajua udaktari sio kitu lele mama, ni kazi ngumu sana. Kuanzia masomo yake, wanaosomea udaktari tunawapaga saluti mpaka wanafika kuwa madaktari rasmi. Sasa mtu akisikia kama hivi unafanya muziki anawaza unapataje muda wa kuwaza muziki, kwa sababu majukumu uliyokuwa nayo tunaona ni mazito na ni makubwa sana.
Kweli? Lakini muda napata kwa sababu pia kama napata muda wa kupumzika, sidhani kama nitakupa muda wote kazini au kwa ule muda wangu wa mapumziko ndo naweza nikafanya kazi za muziki.
Muda wa ziada ule ndo unaamua kufanya muziki, ndo hobi yako muziki.
Muda wa ziada. Yes. Ndo hobi yangu.
Sasa wewe unapumzika saa ngapi kama daktari?
Sawa.
Kama muda wa kupumzika unaenda kufanya kazi ya muziki.
Napata muda wa kupumzika.
Kazi ya muziki unajua sio ndogo. Kuna studio session, ingia hii, piga hii, piga hii, umetoka.
Yes.
Huyu msanii atatuambia jinsi ilivyokuwa na kera. Na watu kitaalamu wanakuambia daktari lazima upumzike kabla hujaenda kitu kufanya kazi kesho yake. Upate muda wa kupumzika.
Ndio.
Mimi masaa ninayopumzika yananitosha hata kama ni 4 yanatosha. So ni ratiba jinsi ninavyoipangilia.
Wewe sasa unamfundisha daktari kwenye muda wa kupumzika na kufanya kazi, ni wewe Mwijaku sasa.
Mwija kama Mwija.
Semaji wa maisha ya watu.
Muone para lake.
Sawa, sasa umesema ni umespecialize kwenye figo tunasema, si ndio?
Ndio. Yes. Yeah, yes.
Na nikasema pamoja na kwamba tunaongelea muziki, lakini umekuja utupe na faida vile vile kwa wanaosikiliza leo tena kwa muda huu hapa. Maradhi ya figo ni moja kati ya maradhi ambayo tunayasikia, tunayajua, tunaumwa kila kitu. Lakini tumeona kama tunavyosikia na tunavyoelewa ni kama vile maradhi ambayo yanawapata watu ambao tayari tuna umri. Na tunavyosikia sababu zake, kunywa pombe kali na vitu vingine kama hivyo. Yani tayari dawa makali ya ufanyaje, yani tayari tushakula chumvi, kwa hiyo tushapitia misukosuko.
Makali makali.
Na naambia figo kwa watoto vile vile ipo.
Yeah, figo kwa watoto ipo. Na
Sasa hawajapitia hayo bado. Wao wanapataje matatizo haya?
kiuhalisia sababu ambazo zinamsababishia mtoto apate hiyo figo kufeli ni zile zile ambazo zinaweza kumpelekea mtu mzima figo kufeli. Lakini kwa mtoto asilimia kubwa ambacho kitu kinampelekea kuna magonjwa ya kurithi kutokana na genes zile ambazo zinatengeneza cell. Yeah. Kwa hiyo sababu ambazo zinaweza zikapia kwa mtoto kama dalili kumpelekea figo mpaka kufeli ndio sababu sawa ambazo zinaweza kumpelekea mtu mzima kufeli.
Mtu mzima. Hivi tunavyoambiwa kuhusiana na dawa zisizokuwa na vipimo zinapelekea figo kufeli, kwa mfano dawa za mitishamba ambazo unakunywa pasipokuwa na kipimo maalum au utengenezaji maalum inapelekea figo kufeli. Kwa watoto pia hivyo hivyo, kwamba mtoto mdogo anapokunywa hiyo dawa ndo anapata shida.
Asilimia kubwa kwa upande wa watoto kuna infections zinazojirudia. Kwa mfano labda UTI, lakini infection sio only infection. Kuna watoto baadhi wanazaliwa na magonjwa kama HIV wanazaliwa nayo.
Okay.
Yes. Kwa hiyo infection inaweza ikawa ni bacterial au viral. Lakini infection kama infection, kwa mfano kama infection ni kwenye upande wa njia ya mkojo, ikiwa kama, yani kama umeitibu lakini hujaitibu kwa inavyotakiwa, yes.
Inavyotakikana.
Kwa hiyo ile currently ikiwa inaendelea kukaa pale pale, infection inakuja na kuondoka, inakuja na kuondoka, inaweza ikapelekea pia figo kufeli. Sababu nyingine, yes, maumbile ya figo mtu anavyozaliwa.
Kwa mtoto.
Kuna watu wengine wanazaliwa na figo moja au ufanisi wa figo unakuwa ni mdogo jinsi tokea alivyozaliwa. Kitu kingine ambacho kwa upande wa watoto labda anaweza kuzaliwa na mtoto, kuna kitu kinaitwa lupus ambacho hii ni kinga ya mwili yenyewe inakuwa inajitengeneza ambayo inaweza kushambulia viungo vya mwili.
Kwa hiyo ikishambulia viungo vya mwili inaweza ikashambulia figo, figo ikapelekea kufeli. Yes.
Unywaji wa dawa za mara kwa mara kwa watoto, hiyo haiwezi kawa ni moja kati ya sababu?
Ni sababu mojawapo, kwa sababu kama kila mtoto akiumwa, hata homa wewe unahisi kwamba ni homa tu au labda ni malaria au ni nini. Wewe unaweza ukaenda tu pharmacy, unaweza ukanunua dawa fulani. Mtu anamwambia kabisa mtu nige dawa fulani, unampa. Kipimo unamwekea mwenyewe jinsi unavyoweza. Kwa ule udaktari wa nyumbani nao ni sababu mojawapo ya kupelekea hizo.
Figo kuharibika.
Yes, figo kufeli.
Kwa maelezo yako ninachokiona ni kwamba sio kwa kiwango kikubwa sana kwa watoto kupata matatizo hayo ya figo.
Ipo. Yeah. Watu wana, yani watoto wengi hata kwa mfano pale Muhimbili wapo ambao wanafanya, lakini sio katika ages ndogo ndogo, kwa sababu inavyotokea kwa mfano hata kama ukiwa na abnormalities hizo congenital malformation, si ndio? Inaweza ikachukua muda. Labda tu mwanzo unaweza kuwa unapata dalili chache ambazo zinaweza zikawa zinakutokea.
Sasa hapo kwenye dalili nataka kujua dalili gani ambazo zinaweza zikajionyesha kwa mtoto kuweza kujua huyu ana changamoto ya figo.
Kwa mtoto. Kwa mfano ni kushindwa kupumua, kuwa wiki, upumuaji, and anaweza kaanza kuvimba.
Okay.
Yes.
Kuvimba wapi?
Kwa upande wa miguu, kwenye joints humu. Yes.
Ndio.
Kwenye macho. Obvious anavimba kwa sababu kitendo, unajua figo kazi yake ni kuchuja na kuondoa fluid ambazo zimekuwa excess na kubalance kiasi cha electrolyte na kila kitu. Sasa endapo ule ufanisi ukipungua, yani ukipungua katika asilimia za ufanisi, ndio tunaita figo kufeli.
Shida hiyo ndio inakuja inatokea. Na umesema upo vile vile katika kitengo cha upandikizaji wa figo.
Ndipo
Hiyo kwa watoto pia mnafanya?
tumefanya kwa mtoto wa miaka 9, 12, tumefanya kama watoto watatu na zote zilikuwa zimefanikiwa.
Okay. Zote zimefanikiwa.
Yes.
Mtu
Hapa hapa Muhimbili
Muhimbili hapa hapa.
anavyosikia kupandikiza figo, fafanua. Nini kinachofanyika?
Kinachofanyika kwa mtu ambaye figo yake imefeli kabisa,
Moja au zote?
yani tuseme asilimia 90, yani ikishafikia asilimia 90 maana ni figo zote zinakuwa zimefeli.
Okay.
Ikiwa asilimia, yani ikibakia figo moja inaweza ika operate, kwa sababu hata mtu anayekuja kutolea figo sana anabakia na figo moja.
Na anabakiwa na moja.
Kwa hizo percent ambazo tunazisemea kuanzia asilimia 90 zimefeli katika ufanisi, ni figo zote zinakuwa zimefeli.
Okay.
Yes. Kwa kinachotokea, figo zikifeli, ina maana zile extra fluids, electrolyte na chemical mbalimbali ambazo zilikuwa zinatakiwa zitoke kama zimezidi. Na zikizidi zinakuwa ni sumu tena.
Ndio.
Japo zikiwa hazijazidi zinakuwa zinatumika katika mwili. Kwa zikiwa zimezidi hazitolewi. Kwa zinakuwa zinajijenga ndani ya mwili wako.
Ndani ya mwili wako.
Kwa kile kitendo cha kujijenga ndani ya mwili wako ina maana ndio ufanisi umepungua. Kwa ikishafikia katika hiyo hali, njia mojawapo ambayo unaweza ku prolong ili uweze kuishi muda mrefu kidogo ni kupandikiza figo au kuchuja sumu. Ambao kuchuja sumu ndio hiyo dialysis. Ambao kupandikiza ndio hiyo transplant.
Kupandikiza ndo kufanyaje?
Tunachukua ndio upandikizaji.
Kiswahili kuitoa ndio maana sasa tunataka kujua unaitoa unaweka nyingine au
Sasa tunafanyaje? Lazima kwa hapa sisi Tanzania tunafanya kwa ndugu. Hatuchukui, maana kuna njia nyingi ya kuipata hiyo figo ambayo iko hai.
Yaani ngoja dokta, tunaposema kupandikiza ni kuleta figo nyingine
unaitoa ile,
Yani yes.
kutoka kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine.
Okay.
Yeah.
Aha, kwa hiyo ile mnaitoa ile aliyokuwa nayo.
Yes, yule mtu ambaye mwenye figo zake ambazo lazima kuna vipimo ambavyo tutakuwa tunavifanya vya damu, si ndio?
Okay.
Kwanza iendane na huyu mgonjwa ambaye ni tayari. Kwa hiyo vipimo, tukishamaliza vipimo vyote ambavyo vinastahili kumfanyia nani mtu mzima, tunamfanyia na huyu mgonjwa, kama vimeendana ndio wote tuna admit kwenye ward, wanakuwa wanajiandaa kwa sababu ya operation.
Ndio.
Kwa hiyo tutaichukua figo kwa yule mtu ambaye yuko ni mzima, tunaipandikiza katika huyu mtu ambaye figo zake zote mbili zimefeli, lakini zile figo zake mbili ambazo zimefeli hatuzitoi.
Okay. Okay.
Zinakuwepo kwa.
Tunamuongezea tu hiyo figo nyingine, tunatengeneza hizo njia za kupokea damu katika mishipa mikubwa.
anakuwa na figo tatu.
Basi kwa ile mishipa mikubwa itakuwa inaleta pale, inachuja kama ilivyokuwa anafanya kazi ile figo kipindi yuko mzima,
Dokta, mambo yote ya magumu na bado unafanya muziki.
na bado anafanya muziki.
Asante. Uko vizuri.
Ndio maana nilikuuliza muda gani unapumzika
Da.
Muda unapatikana,
Ameshakwambia anapangilia muda wake, anapangilia.
Muda unapatikana.
upate surgery kama hiyo ya kumuongezea mtu figo, alafu tena
Muda unapatikana.
tunapokezana
unaambiwa una show bandika bandua fiesta tuko Kazura mimba, unatakiwa uwepo perform, alafu huko na
Hiyo ikitokea sasa ndo ushaenda uko vizuri, fiesta inakuhitaji.
flights zinahusika hapo.
Kwa hiyo
Tena Fiesta Kigoma, unatakiwa uende dokta.
Kwa bahati nzuri nani tuna flight tu masaa mawili umefika unafanya show then you come back to, yeah.
Unageuza unarudi kwa mgonjwa.
Mfano budget hairuhusu wasanii kwenda na flights wote, kuna magari yashakodiwa hapo, inabidi mwende.
Hapa inabidi mfuko usike kwangu binafsi.
Dokta kwanza
Kwako binafsi.
Na kwa vile kazi yako unaipenda utafanya.
uta concentrate pale.
Na concentrate.
Yaani unawaza ni PA tunapolipigaga sisi, PA lake hata hapo na mgonjwa yuko hapo. Uta concentrate.
Anapanda Dokta Mchuchuri, watu wewe wanakusema.
Na concentrate.
No, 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 no. Dr. Mchuchuri ni jina la kazi, lakini jina la kisanii
La kisanii.
Ni Grammy, yes.
anaitwa Gramie.
Grammy, okay.
Anaitwa Grammy.
Anapanda Grammy. Huku unapigiwa simu Muhimbili, dokta unahitajika mgonjwa huko.
Huku ndio ushainyoa watu mikono juu, mikono juu. Sikuoni dokta.
Watu wana hype.
Sawa, tumemsikia kwenye nafasi yake ya udokta Dr. Mchuchuri akitueleza kwa unajua yake hapa tunaweza tukakaa sana hapa.
Na kutoka sana.
Hapa kwenye mambo ya figo na vitu tutakaa sana. Lakini tumeweza kupata muktasari kama inatokea kwa upande wa watoto inakuwaje na dalili zinakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Tutataka kujadili kwa watu wazima, hiyo itakuwa ni siku nyingine.
Sawa sawa.
Ngoja tujiandae kusikiliza huo wimbo wako unaitwa Homa. Kwa nini Homa tutasikia hapa hapa kwenye Chachandu la leo.
Wewe na simu yako mpya.
Wimbo wake unaoitwa Homa. Alafu huku nataka tusikie na wewe dokta ulivyopita pita huko. Tunaye mwanamuziki hapa.
Kwa hiyo majaji wapo.
Majaji wapo.
Alafu kanamwambia dokta, bwana sisi kwenye diet kama tumefeli hivi au mimi nimefeli. Kwa sababu tunaambiwa bwana mambo ya figo figo ya vyakula vyakula makini na nini. Sasa unajua mambo yetu bayanka tayari. Kila ukiimba tu nini mama unalia ogo.
Njaa.
Njaa unahitaji chipsi kuku jogoo ingie ili uweke sawa sawa. Ukija kusamaki saa 9:30 usiku. Ukitoka tena jogoo aingie. Mkubwa unajikuta una mafuta mafuta tu kila ukipiga show una mafuta mafuta tu
Unajikuta unanenepa tu.
Ndio maana upungui wewe.
unanenepa nenepa. Unaona shughuli.
Kumbe njaa.
Inategemea umezoea kulaje. Nimekwambia mimi kuna mtu aliamua kula matunda usiku, aliamka alikoroga uji.
Hatari.
Njaa ilivyomuuma.
Njaa
Kajifanya anaanza diet.
Akajifanya usiku kwenye saa mbili mbili akala matunda
Dokta, diet ni kipaji, si ndio?
Ni mazoea tu
tu.
Ni mazoea.
kujiwekea.
Mazoea bwana, sio kipaji, mazoea.
Alianzaga yeye mwenyewe, alianzaga diet. Kamkuta kwa Malaji akaweka ugali watu watatu hivi.
Nani?
Huyu mwenyewe kuna kipindi alikuwa hali mchana akasema kaanza diet.
Huyo bwana.
Sasa kuna siku namuona anakuja, vipi mbona una haha, imenishinda, imenishinda.
Hali imekuwa mbaya.
Nimekwambia mimi.
Kipaji kile.
Basi sawa.
Tupo na Vodacom pamoja na Equity Bank.
Equity.
Ya, Vodacom anakuambia kwamba shangwe linaendelea, fungua mwaka kibabe Geah HaBIBU na bonus bomba kutoka mtandao Super, kwa maana kula bonus zile za MB, dakika, SMS kile unaponunua au kununuliwa kifurushi au unapotumia M-Pesa Geah HaBIBU. Kwa hiyo cha kufanya ni kubonyeza tu nyota 149 nyota 01 kisha alama reli, kwa maana kuweza kununua kifurushi au kutumia M-Pesa ufurahie bonus hizi. Shangwe lipoi na unaambiwa mwendo ni ule ule kutoka mtandao Super wa Vodacom. Na ndio maana tunakwambia hayajayo yanafurahisha, uko tayari ndio swali.
Jibu ni Vodacom. Sawa, lakini pia vile vile Equity Bank wanakukaribisha kwenda kufungua account, na hii inamhusu mtu yoyote mwenye kipato chochote, kwa sababu kufungua account shilingi 1000.
Wewe sasa. Sawa sawa.
Buku tu. Kwa hiyo hata mama Ashibai pale ambaye anauza mihogo ya kukaanga saizi asubuhi, anayeuza vitumbua, anayeuza chapati, mandazi, sijui anauza mitumba, sijui bodaboda, una uwezo na wewe kuwa na account kutoka Equity Bank.
Yeah.
Shilingi 1000 tu unafungua account. Na uzuri ni kwamba kiasi chako utakachokiweka ndio hicho hicho utakachokitoa siku ukiwa unataka kutoa. Haina makato. Yaani kwa kifupi ni kwamba hiyo account ya Equity Bank haina makato, hukatwi hata shilingi. Umenielewa eh? Na ukitaka kukopa mkopo basi utapata mkopo wenye riba nafuu. Sasa hivi wana mawakala, jaribu kutafuta mawakala wa Equity popote pale Tanzania. Wapo mpaka mikoani. Ukifika pale fungua akaunti yako na Equity Bank uweze kujiwekea akiba yako kidogo kidogo. Na kama una mtu yuko nje ya nchi akiwa anataka kukutumia pesa, ukiwa na akaunti ya Equity Bank inakuwa rahisi sana. Yaani muda tu anakuambia tayari nimeshaweka.
Na hela yako hapo.
Ukienda tu kwa wakala, wewe unakuta pesa yako tayari imeshaingia. Kwa hiyo fanya hivyo, jiunge na Equity Bank sasa hivi ili uweze kufurahia huduma za kipesa.
Sawa. Kuna marekebisho hapa tumepata kutoka kwa Umoja wa Wanaume Bahili Tanzania, UWABATA. Mwenyekiti anasema kwamba hiki sio chama, ni umoja.
Ni umoja.
Kwa hiyo anapeleka message kwa chama cha wanaume wawaache, kwa sababu huu ni umoja wao.
Ni umoja.
Okay.
Ni umoja na sio chama. Huyo ni mwenyekiti wa UWABATA.
Sawa.
Dokta, tusikilize kazi ya Homa, alafu mengine tutakuja kuyazungumza baada ya kuisikia kazi hii. Sasa mabibi na mabwana, sikilizeni sauti ya Gramie au Dr.
Grammy.
Mchuchuri baada ya kuingia studio akiwa amemaliza kuwatibu waungwana. Sasa ule muda wake wa ziada huwa anautumia hivi. Hapa Dokta ametamani sio yo.
Oh yeah. Oh,
Jeraha na kinywa kibaki sonya, shakosa sitabiria, jipu tumbukwa na usa, kidonda kipate pona, shachoka kusubiria. Mkimwona mwambieni dunia mapito, alimpa leo basi nami atanipa kesho. Tena mwelezeni ishara ya sana ni kifo, alimpa leo basi nami atanipa kesho. Basi dunia simama, nami nataka nishuke, kila siku bora jana, saya nini nihuzunike. Dunia simama, nami nataka nishuke, kila siku bora jana, saya nini nihuzunike.
Homa, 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 homa.
Leo tena. Leo tena.
Zigo la mwiba mabegani, wapi nitulie? Maradhi ya moyo yanantesa, nalalama bila ya ngata kisimani, basi nihurumie. Maradhi ya moyo yanantesa, nalalama. Penzi lake la mwendo kasi, kwenye sawa siseme basi, nina moyo mwenzio, sijui nani kaniroga. Basi dunia simama, nami nataka nishuke, kila siku bora jana, saya nini nihuzunike. Dunia simama, nami nataka nishuke, kila siku bora jana, saya nini nihuzunike.
Homa, homa, oh yeah, homa, oh, homa, homa,
Huyu anaitwa Gramie na hiyo ndio kazi ambayo ameitambulisha kwenye Leo Tena Clouds FM, inaitwa Homa.
Yeah.
Na imekuwa siku nzuri sisi kuwa naye yeye kwa sababu vile vile ndani yake tumepata faida.
Na
Daktari alikuwa na wakati mgumu hapa studio, naomba niwaambie watu.
wakati naimba eh? Au wakati anafuatilia.
Yani tukizima tu mic wagonjwa kibao.
Mimi nasubutu kusema kwa mara ya kwanza, najua ndio mgonjwa.
Dokta, wewe mwenyewe mgonjwa wa kwanza ulikuwa unauliza maswali yako hapa.
Nasubutu kusema kuwa kwa mara ya kwanza tumepata kiumbe kina fani mbili. Yaani Mungu amekubariki vitu viwili. Mimi mwanzo wakati tunasema msanii nilikuwa nachukulia poa, nilikuwa nataka nikuone kwenye sauti. Kwa sababu msanii mimi nampima kwenye vitu hivi, kufoka na kuimba.
We mpimaji.
Kwa wewe nimekuona kwenye kuimba. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumeingiza historia ya kuwa na mtu
Watu wanasema neno ya kwa mara ya kwanza usiitumie kwa sababu huna research ya kutosha.
mwenye vipaji viwili. Yaani una kipaji cha kuweza udaktari hasa kwenye figo, alafu kwenye kuimba mziki na unaimba wewe ufoki. Hongera kwa hilo mdogo wangu, hongera. Ila nishauri mimi kuhusu mazoezi, nifanyeje mazoezi nisiache na diet? Ukiweza hapo nimekuwa shabiki yako.
Hem, tuongee mziki bwana, mshaongea mambo ya udaktari muda mrefu.
Mambo ya mazoezi kitu gani? Kwanza nataka tu nimwambie dokta amepata nani?
Grammy.
Amepata manager.
Akida OG.
Hivi ni manager au ni nini wanaita?
Management kutoka kwa Papa Akida
Management.
Akida OG.
Oji.
Papa Kido G amesema anataka kusajili kwenye, ndio anaita lebo kwenye
Lebo yake.
Lebo yake.
lebo yake.
Kwa hiyo utakaa na management yako mkikubaliana, Akida OG akuchukue.
Sasa kuongea kitu hapo.
Sawa.
Papa Kida.
Unasemaje dokta, uko tayari?
Ya, niko tayari tukifikia makubaliano mazuri.
Yeah.
Jekaa mgonjwa anataka kitonga.
Inawezekana mgonjwa.
Baba Akida sijekaa figo na kusumbua anataka kitonga.
Alafu
Mwambie kabisa ufanyi bure, mwambie.
ana namba yako unajua eh? Atakupigia, ana namba yako. Namba yako ana.
Nasubiri alipigia Akida. Mwambie papa Akida, yani ufanyi matibabu bure. Isijekaa hata kitonga, mwambie kabisa ajue. Ile weka wazi.
Obviously
Matibabu hahusiani na hiyo.
kama tukifikia makubaliano mazuri, yeah, kwa sababu hichi ninachokifanya mimi kwangu ni kitu ambacho kiko serious na nimewekeza kidogo. Yes. So kama makubaliano yakikaa katika maandishi mazuri, naenda.
Kwenye management ya Bwana Akida OG.
Yes.
Na safari yako mpaka umefika hapo katika muziki, umeingia studio. Kwanza umerekodi wapi?
Kwa Liza. Lakini kuna studio ambayo tulikuwa tumeanza. Yes, kwa Liza amekuja kufanya final.
No, okay.
Okay.
Master and mixing, yes.
Kweli umewekeza.
Co-producer ni mwenyewe ni Major Keys.
Okay.
Producer wa Barnaba.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa sawa.
Kiukweli mimi nitoe pongezi kwa Gramie. Kubwa zaidi nilikuwa nasikiliza hapa mwanzo kabisa watu kuimba na nikasema okay, labda kwa sababu Husna ametoa nafasi pia kuimba live, nimejua kwamba nilichogundua kwanza una mazoezi mazuri ya kuweza kuimba kwa maana ya kugonga funguo key, unaona eh? Yaani niko labda na wasiwasi pengine labda vile unavyoimba live ingekuwa tofauti. Lakini kingine umeweza kuzingatia sikio la msikilizaji, kutoathiri sikio la msikilizaji. Lakini ujumbe pia katika wimbo umekuwa ni ujumbe mzuri kwa maana ukiwa umetoa mifano halafu unazungumza kile ambacho unaumia kwenye mahaba taribaura, kwenye mapenzi, unaona eh?
Mapenzi.
Kusikia hapo mzigo ambao ulijitua kwenye ulikuwa nao kwenye bega umekwenda kuutua, kisima hiki siwezi kuchota maji bila kuwanagata. Yaani unaona jinsi gani ambavyo umekuwa unaumizwa kwenye mapenzi, lakini hali hali ukitoa mfano kwa yule msikilizaji asiwe anapotea katika ujumbe. Nimependa sana hiyo ya.
Sasa nataka kujua wote mmependa.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia hakuna kasoro, labda umwambie dokta kuna hiki cha kuongeza, wote mmependa.
Kasoro ipo moja.
Kweli wote mmependa?
Msikize mwenyewe.
Kasoro ipo moja, kasoro ipo moja kwa sababu ulituambia wewe unaimba na kudensi. Sasa wakati wimbo unaimba sijakuona uinuke uonyeshe uwezo wako,
Yeah.
Ulimpa hiyo nafasi?
Lakini pia inabidi msanii ajiongeze mwenyewe kwa sababu tuliweka sauti hapa tunamsikiza.
Cheza mwenyewe.
Yeah.
Wewe unachezeka wewe. Wewe mimi naweza nikacheza nikakushinda. Ila nataka nijue kwenye familia yenu kuna msanii yote au kitu gani kilikushawishi mpaka ukaamua hebu bwana kipaji changu nikifanye kazi, au ni wasanii wakubwa ndio walikushawishi?
Kwenye familia hamna mtu ambaye anaimba. Mimi ndo mtu wa kwanza kuimba kwenye familia yangu. Yes, na nahisi mimi mwenyewe tu nikiwa niko sehemu nyingi ambazo niko alone, najikuta na hizo feelings na ninachokiimba na ninakihisi kuliko hata najikompare na zile nyimbo ambazo watu wengine wameimba, wasanii wakubwa. Najiona kabisa kwamba what I have ni kitu kikubwa. Ndio maana nikaona kwa nini nisikifanyie kazi, kwa sababu naona kabisa kama maandishi, utunzi, beats, kujua jinsi gani beats itengenezwe na iweze kumfikia mtu ambaye akasikiliza katika feeling sawa na mtu mkubwa ambaye ametangulia katika game. Uwezo huo ninao, ndio maana nikaona hapana, I have to do it.
La mwisho hii.
Okay, sawa.
Mziki una mambo mengi. Nataka nijue kabisa leo ndio siku yako ya kwanza na nyimbo umeitambulisha. Vipi kuhusu mahusiano yako? Uko kwenye mahusiano au la? Kwa sababu ukishaingia kwenye mziki hii wanasema sayari dunia nyingine hii. Tujue status yako. Upo na mahusiano ili baadaye tukunyapia nyapia isiwe tena tunamjua mtu mwingine.
Wazee wa mbanga hamkawii.
Upo kwenye mahusiano au la?
Mimi nipo kwenye mahusiano.
Hongera kwa.
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Simwache tu maana ukishaingia kwenye muziki na kuna kwa ibilisi.
Akishapanda kwenye jukwaa la Fiesta basi.
Ndio jukwaa kubwa lile. Kila mtu atakuona wewe malkia. Wewe ndio king.
Na unaimba kwa sababu unapenda kuimba ama pia umewekeza katika iwe biashara yako rasmi? Ukifanikiwa kwenye kuimba mambo yakawa mazuri kupitiliza, utatukimbia kwenye matibabu?
Obviously siwezi kukimbia matibabu kwa sababu hivi vitu vile vyote mimi naona kama vinaendana, kwa sababu professional nimewekeza hichi nilicho nacho.
Ndio.
Sio kila mtu ameweza kuwa nacho leo, kufanya kazi kama kumhudumia mgonjwa mpaka akapona, kuirudisha afya ya mtu ambaye imepotea.
Ni kweli. Ni kweli.
Nimewekeza kuwepo hapo. Na kwenye mziki pia nawekeza, ni biashara ambayo sio mbaya, nikipata platform hiyo na nikaendelea kutoa na huduma, naona kama vitu ambavyo vinaendana.
Tunaona watu wanaofanya mziki wanaimba Bongo Flava ambao sio hawana,
Ndio sina.
tunaona watu wanaofanya mziki ambao hawana taaluma maalum, yani sio daktari sio nani, lakini ni wasanii na vitu kama hivyo. Na wewe umekuwa ukiwashuhudia. Lakini wewe ni mtu ambaye jamii inakutazama kama daktari. Ukishasema daktari ujue tayari una una fungu jingine kabisa katika maisha. Vitu gani ambavyo hautakuja kuvifanya ukitazama sanaa ya muziki jinsi inavyoenda na namna wasanii wanavyoishi, alafu ukijichukulia wewe, mimi naingia kwenye sanaa, lakini pamoja na hayo bado mimi ni kioo cha jamii kama daktari. Vitu gani ambavyo hautakuja uvifanye vinavyofanywa na wanamuziki kwa kuilinda taaluma yako?
Kuishi kwenye scandal. Siwezi kuja kufanya.
Utakwepa.
No, siwezi kuja kufanya hivyo vitu. Yeah.
Hiyo inakufuata.
Lakini ukishaingia huko dokta, ndo dunia hiyo.
Hey. Hiyo inakufuata.
Tabia nizikwepe tu scandal kwa sababu haziendani na profession yangu.
Kabisa.
Haziendani na profession yako eh?
Umepanda kwenye stage, upo una perform. Binti ajielewi, kampita mlinzi, kaja kule, jamani dokta.
Sasa
Kumbato ile na picha.
yale ni mahaba ya
Haiwezi kuwa skendo sasa Mwijaku.
Kwamba huwezi kukwepa.
so scandal. Scandal like kama watu hizo ambazo zinaendelea kwenye mitandao,
Watu wana connect picha jamani.
Sijui umefanya hivi, umefanya hivi.
ku act na date na mtu, no, siwezi kuvifanya hivyo vitu. Mimi nahisi kwenye upande wangu wa muziki ni uandishi mzuri, production nzuri, video nzuri, ndio kitu ambacho kitanifanyisha mimi nifike katika sehemu ambayo nahitaji kufika.
Na kwenye video itabidi uchague sana eh? Wale ma video queen kufanya nao kazi na mavazi, namna wanavyovaa na nini.
Yeah, of course, yeah, of course.
Itabidi hapo vile vile uwe makini. Wale wanaovaa vile viguo vya kuogelea na nini hautawatumia wewe.
Lazima niwe makini. Itategemea na mandhari ya, kwa sababu nikiwa kwenye muziki inabidi ni play party, full party, kwa sababu mwisho wa siku ninachotakiwa nikifikisha kwenye jamii kinatakiwa kiwe sawa na nilichodhamiria, ila tu kisikiuke sheria za
Ndio.
Je, kapunguza utamu sasa ukiwa unapata sana.
vyombo vyetu.
Na kuingia katika mziki na taaluma yako na sehemu ambayo unafanya kazi kama daktari haiwezi kuleta shida yoyote?
Haiwezi kuleta shida kwa sababu mwisho wa siku muda ambao nahitajika niwe kazini na nakuwa kazini na perform kazi zangu kama zinavyotakiwa.
Kwa hiyo havihusiani.
Havihusiani. Na muda ambao ninahitajika niwe studio ni muda wangu wa ziada ambao ni kwa mapumziko yangu binafsi.
Okay. Mpaka umefika hapo katika mziki, nani yuko nyuma yako mwingine?
Wapo wengi. Yeah. Blaza Bilali Sadati. Yes, kuna Chap Kontawa ambaye ndo ananisaidia kwa kupanga ratiba zangu zote za kwenda studio. Yeah, kwa mimi nakuta tu kwamba ninahitajika nitaenda studio fulani.
Muda fulani.
Unakwenda unafanya kazi.
Yes, na muda fulani naenda kufanya.
Video ya wimbo ishatoka?
Ipo tayari lakini bado sijaachia. Hope this week mapema sana nitakuwa nimeshaachia.
Bilali, nini unakwamisha Bilali? Maana kwenye hayo Bilali namwamini, video ilikuwa inatoka saa 6 hii. Na watu waingie wamuone dokta.
Baada ya ngoma kuachia.
Mimi mwenyewe nina hamu ya kuona kwenye video umefanya vipi. Yaani kabisa. Bilali nini Bilali, wakati ndo mambo yako hayo.
Nimeua
Mwenye Gramie anakuambia ameua
Umeua mle.
sana.
kwenye video.
Yeah.
Mnaiachia mkitoka hapa? Aya, iachieni leo leo tuweze kumuona Gramie. Maana sio dokta tena Gramie.
Gramie.
La mwisho kabisa nataka unatupa ushauri gani dokta? Sasa nimerudi kwenye dokta. Dokta Mchuchuri, unatupa ushauri gani, nini tunachotakiwa tukifanye kuepuka maradhi ya figo?
Cha kwanza kikubwa ambacho mimi napendelea kuwashauri ni mazoezi. Inaweza ikawa namba moja kwangu. Diet.
Na hapa kwenye mazoezi dokta, ya aina gani? Hebu tuweke wazi, maana tunaona wengine wako gym,
Ya kukimbia, kutembea, wataweza kutembea watembee. Hayo mimi ndio mazoezi ambayo naona ni sahihi. Kukimbia na kutembea.
ama kutembea. Kuna ule usemi unasema kwamba maisha yangu ni mazoezi tosha.
Yes.
Yaani unakuta mtu sehemu anapopanda daladala na anapokaa ni umbali kweli kweli. Yaani karibu kilomita 1 kila siku kwenda na kurudi. Hiyo inaweza kutosha kuwa ni sehemu ya mazoezi kwake.
Hapana, inabidi pia atenge muda binafsi, kwa mfano kama kukimbia. Yeah.
Okay. Kwa hiyo mazoezi lazima kufanya hata kama unakwenda umbali mrefu kituoni.
Mazoezi ni muhimu, ni muhimu kabisa kwa afya, yes.
Okay. Kingine?
Diet, mpangilio wa vyakula, na mpangilio wa vyakula unaanzia kwenye mboga ambazo tunazitumia. Alafu chakula kinachofuatia namba moja ni mboga. Alafu kama ni huku namba mbili unaweza kawa labda ugali, wali. Hivyo sasa upangilie ule ratiba yako ya msosi na vizuri. Kisizidi kitu. Kwa mfano kama mafuta hayo. Yes. Chumvi.
Kingine?
Kingine tuwe na utaratibu, tujijengee utaratibu wa kwenda kufanya check up.
Check out.
Sio mpaka tuumwe. Na tujiondolee dhana ya kutumia dawa kiholela.
Kiholela.
Wataalamu tupo kwa sababu ya kusaidia watu muda wote.
Dawa kiholela. Jose Mara upo hapo eh? Ndio
Dawa kiholela.
Na kingine pia ambao madawa yale wanaojiunga kwenye makundi ya kutumia madawa ya kulevya nayo ni sababu moja wapo ambayo inaweza kapelekea figo kufeli.
inaleta changamoto nyingi.
Kwa sababu zote ni dawa ambazo zipo katika nje ya kiwango ambacho kime katika yani kiwango cha matumizi ya mwili wa binadamu.
Hizi dawa za mitishamba dokta, ambazo hazina kipimo, Haujapewa na mtu, lakini unajua kabisa kwamba nikichemsha mwarobaini nikifanya hivi napona. Inaweza ikawa ni miongoni mwa vitu vinavyoleta shida.
Of course.
Wanasema mtishamba hauna shida.
No, yani
Dawa za Kiswahili hazina kemikali wanasema.
changamoto ni kwamba haipo kwenye kiwango maalum kwa sababu yes, cha matumizi ya binadamu.
Cha matumizi. Sawa. Asante kwa ushauri, na hivyo ndivyo ambavyo umetuacha navyo. Tumeipokea homa na ipo tayari kwenye Leo Tena. Utaendelea kuisikia. Ukiwa uko busy na shughuli zako utapewa salamu huko.
Shukran sana.
Homa inarindima.
Shukran sana kwa nafasi.
Karibu tena.
Asante.
Shangwe, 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 shangwe.